J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabo Machine Bull Computer, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo na wewe mtazamaji wa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Ni shule ya sekondari ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia nafasi za wanafunzi wa kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini pia hivi sasa wanaofa babu kubwa, wanafundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki pale pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Tembelea katika ukurasa wa Instagram kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata maelezo mengi zaidi kuhusiana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Sasa tukirudi kwenye soka hivi sasa, tumeona mijadala ni mingi kweli kweli kuhusiana na Pacome pamoja na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mmoja kutoka Simba Sports Club, mmoja kutoka Young Africans, kwa namna ambavyo wameuwasha moto hususan katika misimu ya hivi karibuni. Awali Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, alijikusanyia kijiji kwenye performance ambayo amekuwa nayo ndani ya Simba Sports Club kwenye misimu yote ambayo ameshakwisha kuichezea. Lakini kwa upande wa Young Africans bado ya kupata mpinzani sahihi wa Clatous Chota Chama ambaye wadau wengi wa soka wangependa kuweza kumfananisha naye. Lakini hivi sasa baada ya Stephane Aziz Ki kuweza kufananishwa naye kwenye msimu uliopita, lakini sasa amekuja mshindani mwingine Peodoh Pacome Zouzoua kutoka Young Africans ambaye ameonyesha ushindani mkubwa wa Clatous Chota Chama na imepelekea mpaka kwenye vijiwe vya soka, kwenye vijiwe vya meza ya magazeti, lakini pia midahalo hii kwenye vituo mbalimbali vya habari za kimichezo akiwa wanajadili kiwango cha Clatous Chota Chama pamoja na Pacome. Sasa hii leo J&R Mtita TV tuko hapa kuweza kumaliza utata kwa kuzingatia takwimu za msimu kati ya Clatous Chota Chama pamoja na Profesa Peodoh Pacome Zouzoua wa Young Africans. Tukitazama kwenye ligi kuu ya NBC hapa ndani, takwimu zao zikoje? Yani kwenye makaratasi, Chama mpaka hivi sasa amefanya nini au Pacome mpaka hivi sasa ameweza kufanya nini? Kwenye ligi kuu ya NBC, kwa upande wa Pacome mpaka hivi sasa ana mabao 6 ambayo tayari ashakwisha kuyafunga, lakini pia ana assist 3. Kwa hiyo goal involvement, yani magoli yake ambayo ameshiriki ndani ya Young Africans mpaka hivi sasa ni magoli 9. Lakini kwa Clatous Chota Chama mpaka hivi sasa ameshakwisha kufunga mabao 3 kwenye ligi kuu ya NBC na akaweza kutoa assist, yani pasi za usaidizi 3. Kwa mpaka hivi sasa goal involvement kwenye kushiriki kwenye ufungaji wa magoli ndani ya Simba Sports Club, Chama amechangia mabao 6 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mtazamaji wa J&R Mtita TV, fursa ni kwako kwa namna ambavyo unatazama hizi data ambazo tunazitoa au statistiki kwako, unaona yupi ambaye amemfunika mwenzie? Drop ya comment itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa tukihamia kwenye michuano ya CAF ambayo msimu huu kati ya Chama pamoja na Pacome. Kwanza kabisa kwa upande wa Chama ashakwisha kucheza michezo 5, lakini pia naye Pacome ashakwisha kucheza michezo 5. Ndani ya michezo 5 Pacome ameweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao 3 kwa Young Africans, lakini Chama ndani ya michezo 5 hakuweza kufanikiwa kuweza kufunga bao lolote lile. Kwa upande wa Pacome mpaka hivi sasa tayari ameshakwisha kutoa pasi ya usaidizi moja, lakini kwa upande wa Chama mpaka hivi sasa bado hajafanikiwa kuweza kutoa hata pasi ya usaidizi. Lakini pia dakika ambazo amecheza, Chama amecheza dakika 222, lakini pia Pacome amecheza dakika 440. Kwa hiyo hapa Inaonekana Pacome amecheza muda mwingi zaidi kuliko Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Lakini pia tukitazama kwenye pass ambazo Chama amezipiga kwenye dakika 222 Chama amepiga pass 103, lakini kwa upande wa Pacome kwenye dakika 440 ameweza kufanikiwa kuweza kupiga pass 274. Kwa hiyo unaona kwenye pass Pacome anaongoza, yuko juu. Lakini pia hapa hapa kwenye pasi ambazo ni sahihi, pasi ambazo zimefika, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ameweza kupiga pasi 88 ambazo zilikuwa ni accuracy pass, ambazo pasi ni sahihi, ambazo pasi zimefika. Kwa upande wa Pacome ameweza kufanikiwa kuweza kupiga pasi 224 ambazo ni sahihi, ambazo zimefika. Lakini tutazame katika upande wa touches, namna ambavyo amegusa mipira kwenye michezo mitano ambayo Chama amecheza, amefanikiwa kuweza kugusa mipira mara 158, lakini kwa Pacome ameweza kufanikiwa kuweza kugusa mipira mara 386. Kwa hiyo unaona bado Pacome anaonekana kwenye makaratasi kuwa juu zaidi kuliko ya Chama. Lakini kama ambavyo tunatazama hawa wachezaji wawili, baadhi ya watu wanasema kwamba ni sahihi kuweza kuwafananisha, lakini pia baadhi ya wadau wa soka wanasema si sahihi kuweza kuwafananisha kulingana na position ambazo wanacheza pamoja na majukumu ambayo wanatekeleza akiwa uwanjani. Kwako una maoni gani? Kwenye makaratasi Pacome ameweza kumfunika Chama, namba zinambeba Pacome kwenye kila eneo, kuanzia kwenye ligi ya ndani ya NBC msimu huu. Mchango wake Pacome umekuwa mkubwa sana ndani ya Young Africans kuliko Clatous Chota Chama ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia mchango wake kwenye mashindano ya CAF haya ya klabu bingwa barani Afrika, Pacome anaonekana kuwa na mchango mkubwa ndani ya Young Africans, data zake zinambeba kuliko Clatous Chota Chama ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Pacome ameweza kumfunika Chama kwenye makaratasi, lakini kwenye uhalisia kila mmoja ana majibu yake. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, kuweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo unamtazama Chama, kwa namna ambavyo unamtazama Pacome. Yupi yuko bora zaidi kuliko mwenzie? Jibu unaloe. Cha msingi endelea kuisubscribe YouTube channel yetu kama bado hujakwisha kujisubscribe kuweza kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School ambayo shule inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini pia nafasi za wanafunzi wale wanahitaji kuweza kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne. Hivi sasa interview zinafanyika pale pale shuleni kwao kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Fomu gharama yake ni shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata elimu bora zaidi. Hivi sasa wanatoa ofa ya kuweza kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unataka kuwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, pitia pale Sullivan Provost Boys Secondary School, utakwenda kupata elimu ya muziki zaidi. Endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Enjoy.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.